Amen. Amen. Huyu mtoto aliyenyonya kwenye kifua cha huyo mama, alafu unasema unaenda kwa rafiki zako unasema, yaani mwanaume, yaani sisi wanaume tusiamini wanawake. Wanawake hawa bwana kwanza hawana akili. Mungu wao alikufa. Wewe una Mungu yupi? Ikiwa unaamini wewe mwanaume una Mungu aliye hai na wewe ndio umemuoa, muunganishe na Mungu wako aliye hai. Si Mungu wa mwanamke alikufa? Halo, mwanaume upo? Si Mungu wa wanawake alikufa? Nakubaliana na wewe, si ndio? Alikufa. Sasa wewe si una Mungu aliye hai? Basi mke wako mkamate, muunganishe na Mungu wako aliye hai, ili asiwe na akili mbovu. Muunganishe na Mungu aliye hai. Lakini kama mwanamke ana Mungu aliyekufa, na wewe pia una Mungu aliyekufa, mahali hapo mnaishi marehemu wote. Mahali hapo hiyo nyumba mnaishi marehemu wote. Sasa marehemu kwa marehemu mnalaumiana nini? Marehemu kwa marehemu mnalaumiana nini? Pataneni, maana wote mnaitwa marehemu. Amen. Kama naamini wewe wanaume wote ni mbwa, maana yake na mume wako ni mbwa. Amen. Lakini kama naamini wako wanaume ambao wanajitambua, wako wanaume ambao ni baraka kwa wake zao. Usiseme wanaume wanawake wote wanaume wote ni nini? Ni mbwa. Chunga tabia, uwe na adabu kuongea. Amen. Wewe hata kama una Bwana, gugumiaga moyoni, mwambie Mungu, inawezekana niliferi kipindi ambacho sina Bwana, sina Yesu, sina Mwokozi. Sasa nimepata Mwokozi, nipe wa kufarijiana naye, na akakupatia kufarijiana naye, na maisha yako yote akikupa. Usije ukasema mwanaume mbwa. Hapa ni marufuku kuwaita waume zenu mbwa. Si kwenye masikio yangu sitaki kusikia, wala sitaki kusikia hata ukimwambia jirani yako mpendo mwenzako ukisema wanaume siku hizi hawana hizi. Maana yake ukimaanisha hawana hizi, maana yake hata wakwako hana hizi. Lakini pia hata wewe uliyeona yule hana hizi, na wewe pia hauna hizi. Ndege wawili wanaruka pamoja wanaopendana. Ndege warukao pamoja ni wanaopendana. Mpaka uliweza kuolewa naye, wewe ni ndege na yeye ni ndege mnaofanana. Haleluya. Haleluya. Kilichopishana humo ndani, mwingine ni mwepesi kufanya matukio ya uharibifu, mwingine anafanya mdogo mdogo, lakini yote si ni matukio ya uharibifu. Yote si ni matukio ya uharibifu. Haijalishi unasema mimi nimefanya matatu tu kwenye ndoa hii, yeye amefanya 10, mmezidiana spidi, lakini wote nyinyi ni waharibifu. Haleluya. Tafuteni wokovu. Maadamu unapatikana, utafute Yesu abadili maisha yenu, abadili mioyo yenu, atengeneze ndoa zenu. Inawezekana kuishi maisha ya ndoa yasiyokuwa na mawazo potofu. Inawezekana kuishi maisha ya ndoa yenye amani. Inawezekana. Amen. Ukisema iwezekani, oh, siku hizi ndugu yangu ulimwengu umebadilika. Au ulimwengu hujabadilika, wanadamu ndio wamebadilika, wamejaa matamaa, matamanio, matamaa, tamaa. Haleluya. Upone kwa jina la Yesu. Tengenezeka kwa jina la Yesu. Unaweza ukahisi wa kwako ni mbaya, ni kwa sababu hujamtunza vizuri, ni kwa sababu hujamsimamia vizuri, ndio unamuona mbaya. Lakini kuna wengine pia wanamtamani hata uliye naye, wanamtamani hata uliye naye. Usicheze na maisha, usicheze na maisha. Haleluya. Tunaye Mungu leo, Mwokozi wetu. Ameweka msingi wa upendo, akatupenda, tumfuate. Amen. Akajitoa sadaka. Haleluya. Akajitoa sadaka ili atupate. Alikuwa tayari kwa gharama yoyote ili mimi na wewe tuwe salama. Amen. Lakini wewe ajabu yake hauko tayari kwa gharama yoyote ili wewe na uzao wako muwe nini? Muwe salama. Tengeneza mfumo utakaoishi kwenye kizazi chako siku zote. Mfumo wa kutengeneza ni wewe. Hata kama unaona kabisa labda nimechelewa, wameshakuwa, wameanza na kuolewa, haujachelewa. Amen. Siku moja wapigie simu watoto wako, usiwaambie una shida gani, waambie mwezi fulani tarehe fulani na waomba wote mje hapa, wafunulie ukurasa mpya. Hata wewe una watoto wakubwa tayari, unahisi wameenda wakiwa na Na mavitu ya hovyo wameyanukuu kwako, wameyanukuu kwa baba yao. Una muda wa kuwaita. Amen. Alafu ukiwaita acha porojo. Kwamba wanangu tuombe. Unaomba, unaomba, unaomba. Unasema kwa hakika nilichowaitia hapa, siumwi miguu, siumwi kichwa, sijalala njaa. Nilichowaitia hapa, nahitaji kutengeneza msingi ulioharibika. Mmeshuhudia mengi kuhusiana na mimi mama yenu. Mmeshuhudia uharibifu mwingi kuhusiana na mimi mama yenu na baba yenu. Sasa leo sifanyi kwa ajili ya baba yenu, nafanya kwa ajili yangu. Wanangu, maisha mnayoishi, mtakuwa na watoto, mtakuwa na nini. Msifikiri kipindi kile ilitokeaga hili mama yenu ni Mungu, nitengeneze na wanangu. Aishe. Watoto hata kama alikuja mtoto na masiara, mama, kwani ulifanya hivi? Unataka kufanya sifi. Kuna leo na kesho. Mna maisha yenu nyinyi. Mtahisi nilivyoishi mimi nimeishi vizuri. Sijaishi vizuri. Mlikuwa mnaona makosa ya baba yenu? Mlikuwa mnaona makosa yangu. Yote yale hesabuni kuwa sio sahihi. Kaishini hivi, kaishini hivi, kaishini hivi. Mungu anapenda hivi. Amen.
Amina.
Watoto wataona tuna mama. Hakika tuna mama wa pekee. Amen.
Amina.
Hawatakuficha tena maisha yao wanayoishi. Acha na unavyonukuu unahisi wanaishi vizuri. Hawatakuficha upotofu wao. Kuna muda watakuwa wanakuona wewe ni mtu wa kushtakiwa vitu vyao. Utakuwa unawarekebisha. Lakini kama utakomaa hivyo hivyo na mabovu yote uliyofanya yale umeyafanya kama yalikuwa sahihi. Nimekuambia kwa wewe ambaye tayari watoto wameshakuwa wakubwa, unaweza kufanya hivyo. Amen.
Amina.
Silazimishi. Ukiona ile neno ni jema, utalichukua utalifanyia kazi.
Amina.
Muda bado unao. Kwa nini nataka hivi? Natamani watoto wako wakusome kama ninavyosoma mimi wako. Amen. Mimi sasa hivi hapa siwezi kuvunja uaminifu nilioujenga kwa wanangu. Siwezi. Amen. Siwezi kuvunja vile ninavyoaminiwa na wanangu tu wa kimwili. Mimi kama wewe bado mshirika hujaniamini, nasubiri wakati wa Bwana utaniamini. Ila huu muda mimi nina nguvu ya kuendelea na imani, naaminiwa na wanangu. Amen. Ninalolisema wanaliishi, ninalolisema linafuatwa. Nitasema Mungu hajanibariki, amenibariki kwa kuwa naaminiwa kwanza na wa nyumbani mwangu, naheshimiwa na watu wa nyumbani mwangu. Mungu kanibariki. Kwa hata wewe unayekuja hapa, unakuja kwa mtumishi anayekubalika kwa mke na watoto na kwa wazazi wake. Hii ni ajabu. Mimi hata wazazi wangu wananiamini. Amen. Wanaamini moyo nilionao ni wa Mungu. Haleluya. Na mimi sasa nakomaa kutunza utakatifu huo. Haleluya. Napambana kutunza utakatifu huo. Wakati wewe unapambana juu chini, ujifanye na akili nyingi, uwe mtu wa kuvuruga watoto wako. Mimi napambana kutengeneza wa kwangu. Ninaposikia ninapoona wanakosea naumia. Lazima nifanye kikao nao. Pale umekosea. Baba samahani. Amen. Unafikiri sasa ninachoombaga Mungu, vijana wangu wa kiume waje wapate wake walio staarabishwa kupitia wazazi wao. Binti yangu aje apate mwanaume atakayekuwa kweli ana moyo mzuri. Si anataka tu kumtumia kama mwanamke. Hebu imagine, binti ana umri mdogo huo, mimi naomba saa hizi Mungu atanisikia tu. Hatapotea mwanangu wa kike wala hatapotea mwanangu wa kiume. Kiujumla, hata ambao hawajazaliwa hawatapotea. Mungu atawasimamia. Atakumbuka nilivyotembea naye kwa uaminifu na nilivyomuomba kwa habari ya kizazi changu. Atasimama nao. Haleluya. Lakini wewe Umekomaa, unafikiri ukimpa hela asome, soma maisha yako. Sio kwa Tanzania yetu. Amen. Kwa Tanzania yetu hii, mjengee mtoto utu, utamfanya ishi vizuri. Yaani usiweke kama ile umesoma unakutoa na hela kwa hiyo umemaliza. Mjengee na tabia njema, itamfanya awe na kibali. Amen. Tabia njema hata ipata shuleni, kula atapata elimu ya kujua kusoma na kuandika na kujua baadhi ya vitu kuvisomea, navyo ujue pia wanavisomea kwenye makaratasi, ukiwaleta kwenye uhalisia ni tofauti. Amen. Kwa bado hatujawa na elimu ile ambayo anasoma na anachokisoma ndicho anachokifanya. Amen. Bado. Bado. Haleluya. Yesu akusaidie wewe. Huu muda kama ulikuwa unaweka uvivu kumpa mtoto malezi ya kumfanya aje awe mtu bora baadaye, kaache uvivu. Muda unapokutana na watoto wako, sura yako inakutana nao, ingiza vitu ndani yao. Haleluya. Lakini pia ili waingizie kitu kwa urahisi, tengeneza mfumo wa kuishi vizuri. Ni rahisi mwanao kutazama hiyo picha na kuimeza. Lakini kama utakuwa unamwambia nataka mfanye hivi, nataka mfanye hivi, lakini wewe bado ni waruwaru, unachokifanya hakitaweza kufanya nini? Kuingia mle. Ukumbuke matendo yanabeba tabia. Tabia ni roho kamili. Haleluya. Kwa kuwa tabia ni roho kamili, ukifanya tabia iliyo njema mara nyingi, ile roho inawaambukiza wanao. Ni rahisi Mungu kusema kwenye kizazi chako, kwa hakika patatokea mawaziri. Kwa kizazi chako, kwa hakika nitakibariki, kitakuwa kikubwa sana. Ni rahisi. Amen. Ndio maana aliambiwa mtumishi wa Mungu Daudi kwamba wewe hautanijengea, ila katika uzao wako mwanao atakuja kunijengea. Haleluya. Alipomaliza muhula wake, mtoto akabadili kiti, mtoto pia akaenda kumjengea Mungu. Anafuata yale yale, anamjengea Mungu. Na alipomjengea Mungu, unaambiwa akaomba maombi na akaomba dua. Sasa ajabu yake wewe, kwanza uchumi hauna, utajiri sio tajiri, bado ni maskini. Amani kwenye nyumba yako bado haipo ya kutosha, ipo ya kujibaraguza. Amani bado huna ya kutosha, furaha bado huna ya kutosha. Lakini ajabu yake ni mvivu wa kumwomba Mungu, ni mvivu wa kufanya dua, ni mvivu wa kufanya maombi ili Mungu akutakabali. Hiyo 9. 10, si mtoaji. Amen. Si. Na mara nyingi unakuta hata unapovitoaga, mtumishi asipokuwa na nguvu ya kukuongoza vizuri, unaharibu. Unaharibu. Amen. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Moyo. Moyo. Moyo ukiwa mwadilifu, moyo ukiwa na uaminifu, ndio ukisikia adili. Amen. Moyo ukiwa mwaminifu na wenye uadilifu, adili ikiwa ndani yako, huwezi kuzuilia sadaka yako kwa Mungu. Waliofika Ijumaa niliwaambia tuna kazi mbili mwezi huu. Amen. Maombi na matoleo. Maombi na matoleo. Ubarikiwe na Bwana. Ni maombi na matoleo. Pigie Yesu makofi. Umeona kilichotokea kwa huyu? Kamjengea Mungu, si ndio? Na Mungu akajitokeza. Amemwambiaje? Nimeona maombi yako yamesikika na dua zako zimesikika, na yote ya moyoni mwako pia nimefanya nini? Nimeyaona. Haleluya. Tunaona kabisa hapo aliomba maombi na kutoa, alitoa. Alitoa nini? Alitoa gharama nyingi, akamjengea nyumba Mungu. Alitoa fedha, alitoa dhahabu, akajenga madhabahu ya nani?
Ita nyumba ya Mungu. Bado hujajenga nini? Unaweza ukashangaa madhabahu ikala hela za kutosha jengo lilojenga. Kama kweli mahali hapa pana mtumishi mwenye maono, utashangaa vitu ambavyo kwamba viweko madhabahuni vina thamani kubwa kuliko hata thamani ya jengo. Amen. Amen. Sasa Mungu akusaidie wewe. Mungu akusaidie. Mungu wetu sio wa kudhalilishwa. Mungu wetu sio wa kudhalilishwa. Lazima tusimame tukitetea jina la Bwana. Lazima vita tuvipige vya imani. Lazima mwendo tuumalize vizuri. Haleluya. Kama ni vita vipige kweli kweli. Hakikisha jina la Bwana unaliweka mahala panapotakiwa. Haleluya. Sasa kwa mfano, uko mahali hapa. Usikaona hii madhabahu ndo imeisha. Bado kwa kuanzia ndo tumeanzia hivi. Amen. Unapaswa kuwaza zaidi.